Karibu tena na shukran kwa kuendelea kusalia nami. Naam, sasa tuzamie hili ambapo spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula ametaja azma ya Raila Odinga kuwania uwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika AUC kama azma ya serikali na taifa la Kenya. Akizungumza wakati wa hafla ya maombi eneo la Malava, kaunti ya Kakamega, Wetangula pamoja na viongozi wengine wanasema ushindi wa Odinga utachangia ustawi wa taifa. Viongozi hao wamewataka wakazi wa eneo la Magharibi kumuunga mkono Rais William Ruto kwa matumaini maeneo mengine yatarejesha mkono mwaka 2032. Anavyoarifu Alan Ochanda, pia wanachama wa ODM wamempigia debe aliyekuwa gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya kumrithi Odinga katika kinara wa chama cha ODM.
Azimio Raila Odinga kuwa mwenyekiti wa tume ya AU yaendelea kupigiwa upatu, akitajwa kama mwenye tajriba, heri njema zikitoka pande zote za kisiasa. Spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula amesema azma ya Odinga si yake binafsi ila ya taifa, kauli iliyoungwa mkono na viongozi walioandamana naye.
Na mimi mnajua nina contact kubwa Afrika hii. In every African country ukienda, my former colleagues in foreign affairs are either presidents or deputy presidents or something senior in government. Wote tutakubaliana, tutatembea, tutacampaign.
Muende mwambie His Excellency William Samoei Ruto, sisi watu wa region hii ya mkoa wa Magharibi tumeunga Raila Amolo Odinga with all our hearts, our legs, our hands. Tunasukuma yeye aende AU huko, si namna hivyo? Si mnataka aende? Raila aende huko, yeye ni statesman, aende kusaidia sisi Kenya na Afrika kwa jumla.
Ukiangalia historia ya Raila, he is actually a distinguished leader and the only legacy ambayo ataacha Afrika mzima is for him to ascend to the chairmanship of African Union. And on behalf ya watu wa Kakamega wote, ningependa kusema Baba Raila Amolo Odinga, we wish you the very best as you strive to be the next chair of African Union.
Hatua ya Odinga kukubali kulenga uongozi wa bara aidha imezua hofu ndani ya chama chake cha ODM kuhusu uongozi, ila naibu wake Wycliffe Oparanya amepigiwa upatu kumrithi.
Kwa mtindo wake wa.
Eneo la magharibi, kulingana na viongozi hao, lina idadi ya kulifanya kuongoza taifa, ila wamelaumu tofauti hasa wakati wa kupiga kura. Wito sasa ukitolewa kwa wakazi na viongozi kuweka tofauti zao kando, macho yakilenga msimu wa siasa mwaka 2032.
Hii uchaguzi mnaimba ya 2027, hiyo itakuwa campaign ya communities. Communities together. Sababu wale walitufundisha shares ndio inaongea. Sasa mkidarana hivi mtatupatia shares kweli? Ama tutarudi tena kuombaomba? Na sisi ndio jamii ya pili, hata ndio jamii ya kwanza Kenya hii. Tunafaa sisi tunasimama, wanakuja wanatuomba ili wakuwe marais, ama sisi wenyewe tukuwe marais.
Kuhusu uchumi wa magharibi, wito umetolewa kwa serikali pia kutilia mkazo viwanda vya sukari vya kibinafsi kama ilivyofanya vile vya serikali. Alan Ochanda, KTN News.
Tukiachana na hayo, tuzamie hili ambapo serikali ya kaunti ya Kilifi